Bingwa barani Afrika inachezwa kwa mipango ya ushindi wa nje na ndani. Sisi timu yetu ina mchezaji mkubwa ambaye anaweza kaamua mechi muda wote. Yaani watu wanasema sema tu yule mchezaji ni mkubwa, anaitwa Stephane Aziz Ki. Maki sijamtaja jina. Anaitwa Stephane Aziz Ki. Yule ni mchezaji ambaye anaamua mechi kwa muda wote unaotaka. Sasa hivi tunawaambieni jamani, mnaotusikiliza na mnaojua kwamba hii Yanga sasa hivi tunaenda moja kwa moja finali. Huyu Mwarabu huyu anaokuja huyu sio nusu, hii finali tunataka tuwafundishe watu mpira. Sisi kwenye nyakati ngumu ndo tunazozifanya sisi timu yetu tufanye nini? Tupate pesa ya kufanya vizuri. Wametupiga madongo sana, lakini tumewaambia kwamba timu yetu sasa hivi isharudi.
Yaani hiyo fainali unatengeneza hali ya kujiamini kwa wachezaji ili waweze kufanya vizuri kwa mchezo unaofuata wa MC Alger, au hiyo fainali ndotoni au unaiona kabisa kwa kikosi cha Young Africans?
Yaani kwa kikosi changu kilichokuwepo. Afu kingine Jafet nikuelekeze. Timu yetu sasa hivi urudio wa Aucho ni timu ambayo imerudi kwenye fomu. Yaani mimi nilikuwa nawasisitiza watu wa Yanga siku zote, sisi pengo letu kubwa ni Aucho. Anaporudi Aucho timu katikati inakuwa inatengeneza balance. Yaani one mbele tunakuwa tunaenda na nyuma tunakuwa tunakaba vizuri. Kwa hiyo Aucho na msimu huu kwanza tunachoongeza hana kadi hata kama tunamkosa mechi yoyote. Sasa hivi Aucho ni tunachoomba tu uzima uwepo. Hii ngoma hii hadi finali. Hatumwachi mtu salama. Yaani sasa hivi watoto wote tunamkandamiza, tunaondoka. Timu isharudi.
Kumbe umeshajua madhaifu ya timu wapi yalipo. Akikosekana unashikilia moyo. Dirisha ndo hili hapa linakwenda kufungwa. Vipi mbadala wake? Michuano inaendelea muda huo, likifungwa hapa msubiri mpaka ligi imalizike, dirisha lingine kubwa lifunguliwe.
Kwa uwezo wa bosi wetu engineer, yani kwa swala hili ashaliona kwamba iliwezekana wewe tunavyoongea hapa mtu kashapatikana mbadala wa Aucho. Afu jana na baada ya mechi kuisha kuna lile winga lile kwa linapeleka pembeni lile. Mechi imeisha, engineer kashamvuta tayari, namba iko mfukoni. Yaani kwa taarifa zetu kwamba hapa msimu ujao tunaye pale Benjamin Mkapa. Ile winga ilikuwa inanipa mashaka sana. Kile kichukua mpira.
Rahisi kiasi hicho kumngoa mchezaji kutoka Al Hilal kumleta Young Africans.
Rais wetu yule ni rais wa vilabu barani Afrika. Kwa hiyo akizungumza mchezaji yote anajulikana. Na sasa mwambie hii ni timu kubwa. Wewe timu kama inacheza mchezaji kama Stephane Aziz Ki, kwa nini usije kucheza naye? Yaani wewe unaogopaje kucheza na Aziz Ki? Kwa hiyo ninachowaambia wana Yanga, hii mechi ya leo hii ya kuja hapa Mwarabu. Mwarabu hapa anakuja kupasuka na hii sisi hatuishi robo robo. Hii safari hii ni sisi finali, sisi hatushiki robo. Tunataka tukawaonyesha watu kwamba Afrika, Yanga Afrika ni timu kubwa. Mechi imeisha, Diarra mmemwona anavyopiga makofi. Yaani uhakika wa ushindi kwamba sisi safari hii tunaenda finali moja kwa moja. Yanga Afrika hatuna baya. Yaani tunataka tuonyeshe Afrika hii kwamba sisi ni timu kubwa.
Sasa Pacome, mwalimu anamtumia sana kwenye mechi nyingi Clement Mzize kama winga, lakini kwenye mfumo unaona ni double striker wakiwa ndani ya kiwanja. Prince Mpumelelo akiweka kama clinical finisher. Inainufaisha vipi Young Africans kwa namna ambavyo mwalimu amekuwa akiwatumia sana mastriker wawili?
Kwa Mzize yule bado kijana, lakini ubora anaofanya anatufanya hata siwe na Yanga sasa hivi tumuamini. Yule mtoto akiweka pembeni anakuwa mzuri zaidi, katikati sio mzuri wa kutisha, lakini akianzia pembeni, yani hata mabeki wale ambao wanajifanya wana mbio mbio wanamogopa. Kwanza yule mtoto ana nguvu. Yaani uwezo wa kupambana na mtu yeyote anao. Kwa hiyo uwezo wa yule mtoto kwa sasa hivi kusema tupate pesa pesa naye hamna shida, ni bado kijana. Kwa hiyo vitu anavyotupa bado tunaamini atatupa vizuri zaidi kwa timu yetu.
Yeah. Nimsikie kidogo Kunambi, hali yako iko vipi hasa?
Mimi yangu namshukuru Mungu. Makele makele kidogo sasa hivi. Oh, aendi kule, aendi kule mechi kule ndo geto kwangu kule nyumbani yani. Takwenda hata kwa kanuni. Nimwambia kabisa hata kanuni itanipeleka kule.
Limewezekana, lakini namna ambavyo umetazama mchezo, Simba yako umeionaje? Hatua ya fainali kweli mnaotaka mtafika kwa mwenendo ambao umeona na namna ya aina ya wapinzani unaokutana nao?
Hatua ya fainali kwanza tushakwenda robo. Nakuja kuliongoza kundi hapa kwa Mkapa. Alafu napata kidogo ile fair kwenda kwanza ugenini na kuja kumaliza nyumbani. Hizi robo hizi sijui robo ya sita sijui ya tano hii sijui ya sita hii. Kuna kitu nimejifunza. Alafu hizi kelele za chua hizi mimi kidogo ndo zinanifaa kidogo niweke umakini zaidi. Nadhani hata timu ilivyoenda kule kuna baadhi ya watu wameachwa kushughulikia mambo yao ya kuondoka kwa mikopo.
Au sio bwana?
Kuondolewa kwa mikopo?
Kuna baadhi watu kapeleka watu kampeleka kwa sababu
Kina Mkwala au? Kwa hiyo Mkwala na mkopo.
kuna mkopo anaweza akapeleka kokote. Kwa sababu sisi tunataka makombe sasa hivi.
Wewe unaliona hilo, unaliamini kwamba Mkwala anapisha Simba Sports aende sehemu achangamke kidogo, alafu vitu vikiwepo.
Alafu baadaye tumrudishe. Lakini kwa sababu kuna Yasini chini, kuna striker juu anatoka Arabuni huko sijui.
Sasa wewe kati ya Mkwala Ateba, nani kwako unaona ana mali ipo zaidi kuliko mwingine?
Haaland.
Yaani Haaland Clement Mzize au?
Ateba.
Ateba.
So lile jitu likichukua mali inakaa kwanza.
Lionel.
Si unajua.
Kwa hiyo yule anafanana na Haaland.
Unajua kwanza mali inakaa. Usalama mpira mali kule mbele kukaa unakuwepo. Sasa yule beki wangu tule. Yule beki wangu yule mtoto yeye anakuwa anajiamini sana. Makosa anakuwa mwendelezo. Yule Shemaloni. Mimi sio tumpeleke Yanga. Si unajua?
Mumpeleke Yanga tena.
Si unajua Yanga yule modao Simba. Si unajua wewe ukimwacha wenzako
Ukuta umeanza kuvuja sasa.
Shemaloni, lakini sasa kuna ule spare akichama cha Mokalabu, unaona timu inakuwa na usalama zaidi
Kuliko ukimweka Shemaloni.
kuliko Shemaloni. Shemaloni makosa na kwa mwendelezo. Yaani makosa yanakuwa na mwendelezo. Mwalimu akaiangalia hili swala.
Sasa tatizo ni nini makosa kuwa na mwendelezo?
Yeye sijui back pass, zile back pass anazopiga zile. Kwa sababu mpaka sasa hivi Shemaloni ana assist hizi, ana assist mbili.
Mbili.
Ushaelewa?
Anizo assist ni za Simba yeye kufungwa sasa.
Ana assist mbili. Yeye ndo anasababisha. Na sisi tunafungwa, sio kama mpinzani anakuja anatupresi, anatengeneza sijui na mpango move yake aje kutufunga. Sisi tunafungwa, Shemaloni
Yaani vitu vimerelax kabisa.
anapasia, watu wanafunga. Umeona?
Kama ile ya CS Faction hapa.
Na ndio kitu cha jana umekiona Na makule sijui ile tulofunga goli mbili zile. Yaani ile sio kidogo watu mtoka kwenye baridi kama hawajachangamka changamka. Lakini Simba kuifunga tu toke kule upige upige upige. Sasa hivi Simba kuifunga hivyo ngumu.
Kwa hiyo ukishindwa kuifunga hivyo wewe mpe mpira Shemaloni, unajiona kama
Shemaloni unajua sasa hivi tunashika vichwa kishika Shemaloni mpira.
mama yangu.
So siri. Mwalimu akaangalia swala namba 5 wetu ule. Aziz na sasa hivi kama iwe spare arudi mtu wa mwisho afu amtumie cha Mogarabu.
Kwa sasa hivi Maguire anafanana na Shemaloni au